E bana, what I know ni kwamba you like to hear a lot kutoka kwa Harmonize, na ameweza kuandika ujumbe baada ya kushare clip ya video ambayo unaiona na unazidi kuenjoy kutoka kwa ex wake ambaye ni Kajala pamoja na Chawa, moja kati ya mtu ambaye huwa anampiga mdomo sana. Tunamzungumzia Baba Levo, na ameweza kushare na sisi posti hiyo, lakini akaandika pia caption ya kuambatanisha clip ya video ambayo ameweza kushare na sisi. Harmonize tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi yuko zake location kwenda kumalizia ile video ya Manda Kiwa Remix ambayo amekuwa akitu promise, na sisi tumekuwa tukipata mhaho tunasema kwa ajili ya kuweza kuipata hiyo official video kutoka kwake kupitia audio ya Manda Kiwa Remix, ambako pia DJ Obza ameona asimwachi vivi. By the way, tunafahamu kabisa kwamba mambo ni mengi mjini, muda mchache. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Kajala ni kwamba yeye bwana kama ni ngoma anasikiliza, sio kwa sababu amegombana na Harmonize ndio asisikilize mziki. Mziki anasikiliza kwa sababu mziki mzuri huwa unazungumza. Sasa si tunaanza kupata definition of a hit song na nyimbo kupendwa, kwa sababu tumeona namna ambavyo ameweza kupata enjoyment kutoka kwa ex wake na Baba Levo wakati basi ile ngoma anajikosha inapigwa. Harmonize akaja akiwa location Dar es Salaam Tanzania, akaweka caption yake akasema, "Thank you my brother, hashtag Baba Levo and big sister, hashtag Kajala pure music." Afu akaweka kimoji cha mziki, akaweka kimoji cha kopa, afu akaweka vimoji vya kushukuru. By the way, watu mbalimbali wameweza comment, akiwepo Mwijaku, lakini pia Ray C, ambako Ray C amesema Nchumali bana unanikocha wewe, akaweka vimoji vya kucheka akasema big chicha ndo nani chacha. Afu ndo hivyo akaja Mwijaku akacomment vimoji vya moto ambavyo almost viko 7 ama 8, akaweka vimoji vya kumpongeza Harmonize akasema dada anayo nafasi bado ya mziki mzuri. Ndo vitu kama hivyo kwamba hata kama wameachana na Kajala lakini bado anayo nafasi ya kupata mziki mzuri kutoka kwa Harmonize. Tumeona mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini this is the big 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 one ambayo watu wengi wanaizungumza kwamba ilikuwaje, au hapo walijisahau nini au tayari walikuwa wameshakuwa tungi. Ndio maswali ya watu wengi ambayo wanayazungumza, ukiachilia mbali Diamond namna ambavyo anazidi kutoa definition mbalimbali za ngoma nzuri na namna ya kujifunza kufanya ngoma, akiwa anaizungumzia ngoma ambayo amefanya na Mastercraft na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi. Tunaizungumzia ile Abeke ya Mastercraft pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia na Mr Flavour. Mambo yanakuwa mengi, muda unakuwa mchache, lakini pia tunapata fursa ya kujifunza vingi zaidi. Tukumbuke tu ya kwamba sio tu Diamond Platnumz ambaye anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania na anafanya stream nyingi katika digital platform mbalimbali, lakini pia kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna kina Jux, kuna kina Mbosso, kuna Zuchu, Alikiba. Hao wote basi wanatuwakilishia muziki wetu mzuri. Lakini pia tumeona namna ambavyo Kajala na Baba Levo wameamua kuweka utofauti pembeni, wameamua ku appreciate kitu kizuri kutoka kwa Harmonize. Wakati anajikosha inafanya vizuri na inaweza kuamsha kwenye viti hawa wasanii na hawa mafans ma socialite na kumpa shout Harmonize ambaye kiukweli haziivi ile sana kwa sababu ya team A na team B. Hii inatupa hamasa na kutuaminisha kwamba yamkini ingawa Watanzania wameelewa jambo sasa hivi kwamba wasapoti muziki mzuri na waache kushabikia utimu, yani kwamba wasiwe side A wala side B. Cha muhimu hakikisha kwamba wanasapoti muziki mzuri na muziki mzuri basi uweze kufika mbali ili Tanzania yetu iweze kujulikana. Niwakumbushe tu kwamba kuna Kwangwaru ambayo Harmonize aliipika yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana nikwambie chemistry ya Diamond na Harmonize ni nzuri sana. For example, for the future ikija kutokea tena wakafanya collabo Harmonize na Diamond, itakuwa ni collabo ambayo itafunika kuliko hata Kwangwaru ambayo kwa sasa hivi inashikilia namba 2 nyimbo ambayo iko most watched East African music video on YouTube, ambako ina viewers milioni 82 kwenye YouTube, ambako anazidi kufanya vizuri na anazidi kusifika kupitia Kwangwaru ambayo Harmonize ndani yake alikuwemo Diamond Platnumz, ambako Yope Remix pia ina viewers milioni 160 ambako ndo namba 1, alafu namba 2 inaingia basi Inama by the way, alafu Kwangwaru namba 3 ikiwa ina viewers milioni 82 mpaka 83. As the day goes inazidi kubadilika kama tunavyofahamu. Ndivyo ambavyo mimi nimeamua niweze kushare na wewe story. In the end tunafahamu kabisa ya kwamba kumbe Tanzania kuna wasanii, alafu as long as music is life, bana anazidi kufanya vitu vizuri.
Nzuri, na sisi tunaweza kujifunza kitu kutoka kwa hivyo vingi ambavyo vinazidi kufanywa na wasanii wetu hapa Kibongo Bongo. Mimi ni Mteteni wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia unapata fursa ya kutana na notification hii hapa inakusaidia wewe hapo kuhabarika na sisi, ambako baada ya kuweza kuipata ile alama ya kengele na kuibofya, basi unakuwa kwanza kabisa kupata updates na zile stories zote ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Nikukumbushe tu siku ya leo, lakini this week haitaisha, Harmonize anaweza akatupa video ya #MandakiweRemix kwa sababu wako location almost done kati yake yeye pamoja na DJ Obza. Bye bye.